Doto, tuondoke au nataka ubaki huku mpaka saa ngapi? Si tunaondoka zetu. Samahani, nilikuwa na mazungumzo naye kidogo, naomba unisubiri dakika 2. Nitawapeleka tu nyumbani, haina shida. Na iwe dakika 2 kweli bwana, maana si tunachelewa na tunakaa mbali. Kwa hiyo muharakishe kidogo, tunataka tuwahi. Nyie kina Doto, hebu ingieni bwana, tuondoke. Mnajadiliana nini huko nje?
Yaani dada yako anatia aibu shoga yangu. Jamani, yaani aibu naona mimi. Kashajikimbiza kwenye gari kaka, nani amemwambia akae pale jamani mbele? Yaani nakwambia kurwa. Hapana. Yaani wewe au mjui si dada yangu, mimi ndo namjua. Mimi najua anachokitaka, nishamuelewa muda, yani nishamuelewa. Mimi namuona tu anavyohangaika. Haya, hebu tuende tuingie kwenye gari shoga yangu, sisi tukachambwe bure, maana unamjua huyo kurwa achelewi. Na hapo tena yuko na boss. Ni sifa kama yote. Aise, nimechoka. Jamani, shughuli ya leo ilikuwa kiboko. Bora hata nimefika nikalale zangu mie, maana nimeshiba.
Doto, kuna kitu unanificha. Kabla hujaenda kulala, hebu niambie kwanza. Aha, niambie. Kuna kitu unanificha kabisa Doto, mimi nakujua wewe. Maki, sikuelewi kabisa we na bosi. Bosi meneja. Naona tu kuna kitu unanificha. Yaani Doto, wewe ndio kunificha mimi. Eh? Doto, wewe ndio kunificha kweli mimi.
Jamani, dada yangu, kitu gani? Mi hata hamna kitu. Yaani hamna kitu kabisa, hamna kitu. Wala yule ni kama bosi wangu na mheshimu hivyo tu basi, hakuna kingine cha ziada. Ungekuwa kuna kingine dada yangu, ungekuwa ushakiona. Hakuna, ningekuwa nishakwambia mimi hamna. Yule kaka hamna kwa kweli, hamna chochote. Mimi hata sijampenda. Wala naye hata hajanipenda. Kwa hiyo yani hamna hata chochote.
We, unataka kuniambia yule kaka akikutongoza utamkataa? Eh? Utamkataa eti hujampenda. Yaani unaonekana kabisa vimacho vyako hivyo. Hamna, mimi nakujua. Hey, yule kaka alivyo mzuri wa kutongoza ukatae. Doto. Haya, kama hujampenda ndo hivyo, ni sawa bwana, mimi nawaangalia tu.
Habari yako Maria? Vipi? Safi tu bosi. Oh, vipi? Kina Doto ashaingia au bado? Bado bosi. Sawa, wakiingia tu mwambie Doto aje anione. Umesikia? Sawa bosi. Jamani warembo, mbona leo mmechelewa? Na habari njema pa. Bosi anamuita Doto. Doto. Doto, mambo uende ofisini kwa bosi mara moja.
Ehe, tukichelewa inakuhusu nini? Sasa hizo habari za kusema eti bosi amemuita Doto ndo habari njema? Ila nawe Maria ubadilike. Hebu kuwa fomu basi. Yaani sijui upoje.
Hii we vipi kama una kisirani chako huko huko usifikiwa na kuogopa. Umekaga kila siku kunikoromea kunikoromea, nimekukosea nini? Mimi nimefikisha ujumbe tu. Mjumbe hauawi babu, umesikia?
Samahani bosi, nimeitikia wito.
Doto jamani, wacha kuwa fomo hivyo.
Hapana bosi, lazima niwe fomo, hapa ni kazini. Inabidi nifuate taratibu za kazi.
Sawa basi Doto. Kuna email nimekutumia, iangalie alafu ijibu. Kitu kingine Doto, naomba basi leo tutoke wote lunch mimi na wewe tu.
Tusubiri hiyo lunch ifike, nitakwambia. Nikiwa na muda nitakwambia. Nikiwa nimebanana vile vile sitaweza kutoka kwa kweli. We vipi? Mbona umenuna? Una shida gani? Kwani bosi kakufanyaje shoga yangu? Mbona umenuna hivyo jamani? Eh? Umetoka kwa bosi umenuna. Wala hata mambo yangu tu nimekasirika basi, wala haihusiani na bosi. Niambie ukweli na wewe umeambiwaje? Maana ulivyonuna. Niambie amekwambiaje kwanza. Hebu nipe story kwanza. Hebu nihadisie vizuri. Moja moja, ikiwezekana sogea uje ukae hapa, uje unipe ubuyu shoga yangu. Ah, bosi amekwambiaje? Wala hata jamani, hivyo unavyofikiria hata vipi? Upo nyonyo. Kaniita tu mambo ya kazi, kaniambia kwamba nijibu email. Hakuna kingine. Umesikia bibie? Kaa kwa kutulia. Hakuna kingine.
Shoga yangu, bora nimekuona. Maana nilikuwa nasema leo nisipokuona sijui nitalalaje na ubuyu. Yaani ninaombea. Ila umbea wenyewe nataka ndo nithibitishie, maana mimi sielewielewi. Shoga yangu, hebu niambie kwanza, huyu meneja mpya aliyekuja huyu Dani huyu. Wewe unamuonaje kwani? Unamuonaje? Manake sielewi. Sielewi kabisa. Yaani nakwambia anawapenda ma twins, nakwambia. Nakwambia kuna mmoja hapa anampenda, yaani inaonekana kabisa, maana ameingia tu leo kamuulizia Dot, yaani kafanya kuulizia kina Dot ameshafika. Yaani nikamwangalia nikasema kaka, una kitu. Wewe endelea tu kupayuka hapo. Endelea kupayuka mdomo wako unavyoongea kwa nguvu wakukute. He, shauri yako utasema umeona saa ngapi? Mimi umbea sitaki, koma kazi naitaka babu, sitaki umbea. Siwezi kuongea vitu ambavyo sina navyo ushahidi, ila nikipata ushahidi nitakwambia, ila naweza pia nisikwambie, maana wewe ni mbea. Naogopa sana kwa kweli, unaweza ukanichomesha wewe. Ha, sikuamini hata kidogo. Upo. Ngoja niende zangu ofisini kwanza.